Mpaka sasa tuko wapi?
Ngoja ngoja, na ogopa kwa nini? Wacha nikutishe vizuri.
Usiogope.
Na bamba nyowe.
Sasa kuna kama kanda zake ile.
Yesu, eh?
Umefurahi lakini sio?
Asante sana, asante.
Umefurahi sio?
Ah, nimechoka kubeba.
Ndio.
Mzee naye hata juzi alimwangusha, hata mnaona hivi vidonda kwa nini?
Mami, sasa ni mtama usiku, si kama sauti vijana, wacha turudi kwetu. Hii wheelchair ni free.
Amina.
Hatulipishi lolote. Na huyo alotuletea amana hii ni ustadhi mmoja anaitwa Abu Shuraim.
Amina.
Tushirikiana naye katika harakati hizi, na yeye amepewa na ndugu zetu kwa sababu tumetoa klipu za walemavu wasaidiwe.
Amina.
Unajua walemavu wameachwa nyuma sana, kusema ule kweli. Sasa kama sisi Sauti ya Vijana tuko upande wa Kipini, tumejitolea kuwatumikia watu kwa kila aina jambo kadri Mwenyezi Mungu alivyotupatia nguvu na atazidi kutupatia nguvu.
Amina.
Sasa hii wheelchair hatukulipishi, ni chako na kijana chako milele.
Mungu awabariki sana wale walioshughulika.
Sawa? Amin. Amin. Umefurahi lakini sio?
Asante sana, asante.
Umefurahi sio?
Ah, nimechoka kubeba.
Kama mlivyosikia ni kilio cha mama zetu. Hii ni sehemu inaitwa Matangeni mashambani, kwamba huku walemavu wengi sana kusema ule kweli wako mashambani sana. Mama huyu anateseka kumbeba huyu kijana kwa kila leo. Anao ndugu zake, anao masista zake, lakini sasa huwezi kuketi nyumbani, ni lazima ukatafute familia. Sasa changamoto kusema kweli tupata kwa wazazi wetu. Na wewe ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unaniangalia, kama uko na mzazi wako, basi uwe na sikitiko kubwa sana, kwa sababu wazazi wanapambana na changamoto nyingi sana katika harakati za kifamilia. Na pia timu Sauti ya Vijana nashukuru kwa kushirikiana kufikisha amana ustadhi wetu Abu Shuraim, na wewe ndugu yangu uliochangia amana kama hii, Mwenyezi Mungu akuweke katika mizani za hasanati zako. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya heri. Mwenyezi Mungu akujalie ndio sababu katika miongoni mwa sababu kuwasaidia walemavu kama hawa. Naomba kama kiongozi ama mwenyekiti wa grupu hii Sauti ya Vijana, basi tuongezee wheelchair ndugu zangu. Sisi na Abu Shuraim tumejitolea kwa kadri uwezo Allah atatupatia kutumikia jamii. Changamoto zote ambazo tunapitia hazitujalishi, lakini twajua iko siku mbele za Allah tutakwenda kuzikuta, siku ya malipo. Hakuna mwingine isipokuwa mwenye kulipa isipokuwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.